Rasulullah, Rasulullah, kaletwa na Subhana. Rasulullah, Rasulullah, kaletwa na Subhana, kaletwa na Subhana. Wallahi tumwigeni, pia tumsome sana, pia tumsome sana, pia tumsome sana, sana sana.
Kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa na kuitikia wito wangu. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Wito wangu kama unavyofahamu, toka mmefunga ndoa mpaka hivi hamjafika hapa kwangu. Nimechukua nafasi hii kuwaita hapa kwangu mwanangu, ili tubadilishane mawazo, tuongee mawili matatu, maana nyinyi mshakuwa sasa watoto wangu na mimi sina mtoto mwingine wa kike zaidi ya huyu. Baba. Mimi kabla hamjafunga ndoa niliweka nadhiri kwa huyu mkeo, kwa hali yake aliyokuwa naye ya upofu, akitokea kijana yoyote na akafunga naye ndoa, mimi nitamkabidhi mashamba yangu, namkabidhi mashamba yangu ili waendelee, iwasaidie katika maisha yao. Sasa umejitokeza mzee wangu, umefunga ndoa na binti yangu, mimi nimefarijika na nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna mabinti wapo wana macho yao warembo kuliko binti yangu, hawajaolewa mpaka leo, lakini hali ya upofu kama hivyo umetokea na umeupokea na umemuoa. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akupe afya njema baba. Mwenyezi Mungu akuongoze na akupe fikira ndefu sana kwa hili. Baba, leo pumzikeni, tutatafuta siku maalum na muda muafaka niwapeleke shamba nikawakabidhi mashamba yangu ili yawasaidie katika maisha yenu, wewe na mke wako. Mwanangu, huyo ndo mume wako, chaguo lake ni wewe na wewe umemridhia, kakupokea mwanangu. Ndoa ni sheria, umeolewa sasa mwanangu. Pamoja na hali uliokuwa nayo ya upofu, utabaki kuwa mwanamke mwenye hisia. Jaribu kumtendea mema mume wako, msikilize mume wako. Mengi sana tumeongea mwanangu, si vyema kuyarudia. Atakutunza kama ulivyokuwa unakaa kwangu. Nenda kaanze maisha mapya mwanangu. Kwa ufupi, nawatakia maisha mema.
Mimi kwanza baba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kufika salama. Mimi naweza nikasema baba, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba hiko utakachotukabidhi sisi ili nianze kukaa na binti yako kwa uwezo wa Allah, nitamsimamia binti yako, nitamlea kwenye shida na raha, na nitamuongoza kwenye njia iliyonyooka, na nitalinda heshima yako baba.
Amina.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye hili, Ukalitekeleze kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza.
Nashukuru sana na nitatekeleza. Nitashukuru ukifanya hivyo, maana huyu mwenzio kama unavyomuona
Naam. Ndio.
haoni, taa yake ndio wewe.
Sasa.
Kwangu anatoka mikononi mwangu anakuja mikononi mwako. Naomba umlee.
Shukuru sana baba.
Kama kuna lolote tutawasiliana.
Haina shida baba.
Mama,
Be baba.
pamoja na hali yako hiyo, baba ndio huyo. Naomba mheshimu, uishi naye kwa usalama, na ameahidi mbele yangu atakulea. Mengi tumeongea mwanangu, sina haja kuongea. Kwa ufupi tu, mimi nawatakia maisha mema na natoa mashamba yangu yawasaidie katika maisha yenu mwanangu. Isiwe kama fimbo ya kumpigia mumeo kwamba kila siku unaimba wimbo mmoja tu, baba kakupa kitu kia. Hapana, nimetoa kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe kumkabidhi mume wako akulee. Mimi nawatakia maisha mema jamani. Kwa kipindi hiki pumzikeni, tutapata muda tutakwenda shamba nikawakabidhi.
Shukrani baba. Sawa. Inshallah baba. Shukrani sana.
Karibu sana.
Shukrani baba.
Karibu mzee.
Sawa, baki salama baba.
Karibu baba.
Shukrani sana baba.
Ndo mwanangu naikutegemea.
Haina shida babangu.
Naomba unilee.
Tupo pamoja babangu. Talinda heshima yako baba.
Amina.
Twende mke wangu.
Baba, kabla ya yote nimtangulize Mwenyezi Mungu kwa hapa aliponifikisha. Hakika yeye ndo mjuzi wa kila kitu.
Amin.
Pia nipende kukushukuru baba yangu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa baba bora na mcha Mungu. Nipende na kumshukuru Mungu pia kwa kunipa mume aliye bora, mcha Mungu na mwenye kuijua dini. Hakika ni yeye pekee ndo aliona madhaifu yangu na ni yeye pekee ndo wa kunistiri katika hali yangu. Sina mengi zaidi ya kumshukuru Mungu kwa hichi alichonijalia kunipa. Hakika nitakuwa ni mwanamke bora mwenye kumpenda mume wangu na mwenye kuipenda dini yangu. Allah nisimamie kwa kila hatua.
Amin.
Nashukuru Mungu. Sina mengi ya kuongea wala kukukatia mapungufu yangu. Lakini Allah ana sababu zake za kuniweka mimi katika hali hii na kunipa mume aliyeona utofauti wangu.
Binti yangu. Binti yangu. Binti yangu. Acha. Tumsalie Mtume. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli.
Nyamaza.
Baba, si kama nalia kwa huzuni, lakini ni furaha nilionayo ndani ya nafsi yangu. Wapo wanawake wengi na wanaoona, lakini mimi Allah kaniona na udhaifu wangu. Sina neno la kusema zaidi ya alhamdulillah.
Inshallah. Basi, basi. Mariam. Mariam.
Be baba.
Acha kulia mwanangu. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Unakufuru mama.
Basi baba bwana, mimi naomba ruksa.
Niwatakie safari njema.
Shukrani baba.
Niwatakie maisha mema.
Haina taabu.
Mume wangu,
Mwambie mke wangu.
nikuulize kitu.
Niulize tu mke wangu, wala usihofu. Niulize tu.
Hivi ni kweli unanipenda?
Mariam. Yaani hilo swala sio la kuuliza. Jambo ambalo liko wazi kabisa mke wangu. Mimi mpaka naamua kutoa barua na kukuoa. Usijui nimekupenda mke wangu. Kwa hiyo mbona liko wazi hilo?
Masunda, mume wangu,
Niambie mke wangu.
iulize nafsi yako, ni kweli unanipenda au utakuja uniache njiani?
Mariamu bwana. Sasa hiyo kauli gani jamani? Yaani mimi mpaka nakuoa, narudia tena, mpaka nakuoa ujue nakupenda Mariamu. Wewe ndio mke wangu wa ndoa. Ndio maana mimi siajali wewe uoni wala nini, sijajua yani sijapata mapungufu yako yoyote, nimeamua nikuoe. Kwa hiyo amini kuwa nakupenda sana Mariamu.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Natamani Mungu anipe walau nusu saa tu nikuone ulivyo mpole na mwenye maneno matamu kwangu.
Hilo usijali mke wangu. Unajua Mwenyezi Mungu ni fundi sana wa kuumba. Mpaka amekufanya wewe kuwa hauoni, basi inawezekana kuna kitu kikubwa ambacho amekikusudia. Kila jambo kwa Mwenyezi Mungu lina makusudio. Kwa hiyo usiongee maneno makali sana mpaka ukaja ukakufuru. Hilo mwachie Mwenyezi Mungu. Ila kwa kuwa kama ulivyozungumza mke wangu, umepata mume mcha Mungu kama mimi, nitakuendelesha katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu kama ulivyozungumza mimi mpole. Nakupenda sana.
Dada,
Be kaka.
toka wameoana watoto na kwenda kuanza maisha mapya, hatujakutana mimi na wewe na wala hujakutana na mkwe wetu.
Ni kweli kakangu.
Nikuita hapa ili mjuane, na mimi nilikuwa na langu kwenye moyo. Kabla hajaolewa huyu binti yetu Mariam, niliweka nadhiri moyoni mwangu kwamba akitokea mtu yoyote, awe kijana awe mzee, akafunga ndoa na binti yangu, nitampa mashamba yangu heka 50 ziwasaidie katika maisha yao.
Ndiyo kaka.
Sasa kwa kuwa muda ushafika wa mimi kwenda mashambani, kaona ni heri nikuite dada yangu ujue hili, maana kuna leo kuna kesho.
Sawa. Sawa.
Sitaki kuacha ugomvi kwenye dunia,
Sawa kaka.
dini inakataza.
Kweli kabisa kaka.
Baba,
Ndio baba.
muda sasa umefika mimi wa kutaka kwenda kuweka sawa yale mashamba.